Katika kikao cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Kiteto akiwakilishwa na mkuu wa TAKUKURU wilaya Vena Sangawe anasema Kiteto imeshika nafasi ya kwanza katika zoezi la chanjo ya Uviko 19.
Kwanza, serikali inawashukuru waheshimiwa madiwani na wataalamu wa halmashauri kwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kuchanja, jambo lililofanya wilaya ya Kiteto kuwa ya kwanza katika uchanjaji mkoa wa Manyara. Hongereni sana.
Kuhusu fedha za Uviko zilizotolewa na IMF, mkuu huyo wilaya anasema halmashauri ya wilaya imepatiwa fedha nyingi, akidai sekta ya afya imepatiwa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya vituo viwili vya afya ambavyo vitajengwa katika tarafa Olbolot na Kijungu.
Ujenzi wa vituo vya afya, ambapo kwa maelekezo hayo vituo vya afya vitajengwa katika tarafa za Olboloti, kata ya Njoro, kijiji cha Mwanya, na tarafa ya Kijungu, kata ya Kijungu, kijiji cha Kijungu.
Akizungumzia fedha hizo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Abdalla Bundara anatoa wito kwa madiwani hao kuwa makini katika usimamizi wa fedha hizo.
Kufika kwa kila mahali ambapo wanahitajika. Lakini wakiendelea kugombea gombea magari, itafika mahali miradi inaharibika, alafu tutakuja kutafutana uchawi. Naona kulikuwa na gari moja ilikuwa inatumika kwa mapato ya ndani, na sasa naona kama imerudi huko ofisini, kuna matengenezo, lakini shughuli kule zimepungua pungua. Ataendelea kusimamia walioko kule. Kama inawezekana, basi muangalie kama tuliweza kuona wakati ule mapato kuna haja ya kusimamisha gari kule na sasa inarudi, basi mtaona na namna ambavyo tunaweza tukasimamisha gari kama tulivyosimamisha kule kwenye mapato kipindi kile, ili shughuli za ujenzi ziweze kuendelea.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto Papa Kinyikai akizungumzia fursa ya kifedha zilizopatikana kutokana na ugonjwa wa Uviko 19 anasema halmashauri imepokea fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya elimu, afya pamoja na maji.
Kazi hii iliyoko mbele yetu kwa sasa hivi ambayo ni kama fatiki ya mpito kwa ajili ya vituo vya afya, lakini kuna madarasa ya sekondari na madarasa ya vituo vya shule shikizi. Madeni mawili yameainishwa kabisa, kuna STK ya 5164, lakini kuna STK pia 3655. Hizo zimetengwa kwa ajili ya ufuatiliaji tu. Kwa hiyo naamini hakuna kitakachokwama.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.